Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiya'i wal mursalin alladhi jaa bit-tauhid wad-din wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye pia ametupatia nguvu na ikawa ni wenye kukutana sehemu kama hii. Lengo kubwa ni kwa sababu tukumbushane yale ambayo ni mazuri tuyafanye, na tukatazane yale ambayo ni mabaya tukae nayo mbali. Tutakapofanya namna hiyo, itakuwa sisi tumekwenda kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wakati kama huu tutaeleza kile ambacho Allah atajalia kwetu sisi tuelezane, kwa sababu mwezi kama huu, mwezi wa Shaaban, ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao pia ndani yake kuna faida nyingi sana. Na wale ambao wako karibu na Mola wao wanajua umuhimu wa mwezi kama huu, kwa sababu mwezi huu ndio mwezi ambao Allah na malaika wake wanafanya wingi kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwezi kama huu ni mwezi ambao inatakikaniwa wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala wakithirishe kufunga kwa ajili ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tutakwenda kueleza kitu ambacho kinapatikaniwa ndani ya mwezi wa Shaaban, na kitu kama hichi ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho kila Muislamu, kila mwanadamu analia ama anatamani Mola Subhanahu wa Ta'ala ampatie kitu kama hichi. Je, kitu hichi ni kitu gani? Tutakuja kueleza lengo ya khutba hii ambayo tumekwenda kuandaa kwa ajili ya kufikishiana kile ambacho Allah atatuwezesha tufikishiane. Kwanza nitaeleza hadithi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaeleza kuwa, akasema, ma min shay'in athqalu fi mizani almu'min yawm alqiyama min husni alkhuluq, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hakuna kitu ambacho ni kizito katika mizani ya mu'min siku ya Kiyama kushinda tabia njema, kushinda tabia nzuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuwaelezea wafuasi wake kuwa kitu ambacho kitakuwa mzito zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Muislamu kujipamba na tabia njema, ni Muislamu kujipamba na tabia nzuri. Lau atajipamba na tabia nzuri, hii tabia nzuri ambayo atakuwa nayo duniani, atakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile mizani yake itakuwa mzito, kwa sababu ile tabia njema imekwenda kupatikaniwa kwake yeye. Na Bwana Mtume akasema kwamba wa inna Allaha yubghidhu al-fahisha al-bariya, ni kwamba na Bwana Mtume vile vile akasema Mola Subhanahu wa Ta'ala anamchukia mwenye ulimi uchafu, anamchukia mwenye matendo mabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu ambaye atakwenda kujipamba na tabia chafu, mtu ambaye Matendo mabaya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, mtu kama huyu humchukia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa Mola anamchukia mwenye ulimi mchafu, anamchukia mwenye matendo mabaya kama haya, maneno yake yeye ni machafu. Ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala anamchukia mtu kama huyu, ina maana hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ako mbali na wewe. Ina maana kwa Muislamu, hasa kwa mwezi kama huu, inatakikaniwa ajipambe na tabia nzuri na ajiweke mbali na matendo mabaya na maneno machafu. Atakapofuata njia hizi ambazo kwamba amekwenda kuelezwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni mwenye kufaulu. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake nyingine akasema, khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wa watu yule ambaye ako duniani anatangamana na sisi, anatembea na sisi. Akasema mbora wa watu ni yule ambaye kwamba umri wake umekuwa mrefu, ana miaka mingi. Mtu kama huyu akimwangalia mtu ni mzee, yani umri wake ni mrefu, ana maisha ya kuishi duniani. Na akasema ikiwa umri wake ni mrefu, ni yule ambaye amali zake zitakuwa mzuri, matendo yake yatakuwa mazuri. Yule ambaye lau yeye anapotangamana na watu ni kwamba yeye huwa matendo yake yanamfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, matendo yake yanamfurahisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu kama huyu, mwezi kama huu, utamuona ni mwenye kukithirisha kufunga, utamuona ni mwenye kukithirisha kumswalia Mtume, utamuona ni mwenye kukithirisha kumwomba msamaha Allah na kumwomba msamaha kila ambaye amekwenda kumtendea makosa, kwa sababu ametambua kuishi kwake katika dunia, ana umri mrefu, lakini anajua nitakuja kuondoka nikutane na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo umri wake umekuwa mrefu. Baada ya kuwa mrefu umri wake, ametenda matendo mazuri, mambo yake ikawa Allah Subhanahu wa Ta'ala anafurahia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafurahia kwa mtu kama huyu, kwa sababu utamuona ni mwenye kufunga, utamuona ni mwenye kunena maneno mazuri, utamuona ni mwenye kumswalia Mtume, utamuona basi ni mwenye kufanya wingi kutoa sadaka, kwa sababu watu wanapomtazama ana umri mrefu, lakini umri ule ina maana yeye anafanya kheri. Bwana Mtume asema kwamba huyo ndiye mbora watu, na ndio maana akasema khairun nasi man twala amaluhu wa hasuna amaluhu, mtu ambaye mtu bora zaidi kwa watu ni yule ambaye umri wake utakuwa mrefu, lakini matendo yake vile vile yatakuwa mazuri. Je, matendo yako ni yapi? Je, katika mtaa unaishi vipi na watu? Je, katika mtaa watu wanafurahia wanapokutana na wewe, ama watu wanapokutana na wewe wanakasirika na watu itabaki ni wenye kuinamisha vichwa na kukusema vibaya kwa matendo yako? Sasa wewe mwenyewe inatakikana ujiulize, ni matendo gani ambayo unayafanya? Na ndio maana Mtume akaeleza masuala kama haya na akasema, wa sharru nasi man twala umruhu wa saa amaluhu, na mwovu wa watu ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu na matendo yake ni mabaya, amali yake ni mbaya. Yaani mtu ambaye yule ambaye ni shari kwa watu, yule ambaye ni muovu wa watu ni yule ambaye atakuwa na umri mrefu, lakini matendo yake, amali zake ni mbaya zote. Kwa Ni yule ambaye hajishughulishi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni yule ambaye hafungamani na matendo mazuri. Yeye maisha yake yote ina maana anatenda matendo mabaya, na ndio maana Mtume akasema huyu ndiye shari ya watu. Shari ya watu ni huyu ambaye matendo yake ni mabaya. Lakini je, ikiwa matendo yako ni mabaya, inatakikaniwa ufanye kitu gani? Kuna kitu kikubwa ambacho kitakuja kupatikaniwa ndani ya mwezi wa Shaaban, na wakati kama huu inatakikaniwa tukithirishe kufunga na tukithirishe sisi kusema maneno mazuri, tukithirishe kuomba msamaha na tukithirishe kumwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mbora wa viumbe, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, sema enye waja wangu ambao wamezidhulumu nafsi zao, waambie waja wangu ambao wamezidhulumu nafsi zao, la taqnatu, wasikate tamaa, min rahmatillahi, na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mola anamwamrisha Bwana Mtume awaambie waja wake wasikate tamaa kwa rehema ya Allah, wasikate tamaa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mola ambaye amekwenda kuumba viumbe. Leo wewe uko duniani umemtukana mtu, leo umekwenda kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ikiwa umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ndiyo sababu ya kukata tamaa na kuwa na fikra ya kuwa Allah hawezi kukusamehe? Mola anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie waja wake wale ambao wamezidhulumu nafsi zao wasikate tamaa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, mimi na wewe, inawezekana katika maisha yetu mimi nimekukosea wewe na wewe umenikosea mimi. Inawezekana katika maisha yako umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah amekupa nafasi, anakuangalia utafanya kitu gani. Sasa ikiwa umekwenda kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, Mola anasema msikate tamaa, haswa mwezi kama huu inatakikaniwa haswa Muislamu atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aombe msamaha, kwa sababu kuna nafasi moja ndani ya mwezi wa Shaaban, na nafasi hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ni kwamba Bwana Mtume amekwenda kutujuza, ametujulisha kuhusu siku kama hii ama nafasi kama hii, kuwajulisha Waislamu nafasi kama hii watu waipatilize. Na ndiyo maana sisi inatakikaniwa tuombane msamaha kabla ya siku kama hii. Ina maana tufanye bidii tumuombe msamaha Allah kabla hii siku haijafika, na tutakuja kuieleza mbele, tutaeleza kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kitu gani. Kwa hiyo Mola anamwambia Mtume akamwambia, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Mola anasamehe makosa yote. Umemfanyia kitu gani Allah? Inawezekana wewe umekosea, umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana wewe kuna jambo ambalo Allah amekwenda kukukataza, lakini umekwenda kulifanya, muombe msamaha. Umemwibia mtu, umekwenda kumwibia mtu, umemkosea Allah. Wewe kuna kitu ambacho kwamba umekwenda kukifanya kinyume na maamrisho ya Allah. Inawezekana umekwenda kutembea na mtoto wa watu, umefanya zinaa. Je, ni sababu kwamba wewe ukate tamaa? Hapana, wewe umemkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mola anasema kwamba hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala anasamehe makosa yote. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mola anasamehe makosa yote. Mola haangalii ukubwa wa kosa na wala haangalii udogo wa Anaangalia ni nani ambaye ametambua yeye amemkosea yeye na ambaye amerudi nyuma amemwomba msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anapomwomba msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola anakwenda kumsamehe yale makosa ambayo amekwenda kumtendea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahu huwa ghafurur rahim. Innahu huwa ghafurur rahim. Hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika yeye Allah ni mwenye kusamehe madhambi, tena ni mwenye sikitiko. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayesamehe makosa na yeye ndiye mwenye sikitiko. Mola anawasikitikia waja wake. Mola Subhanahu wa Ta'ala anataka yale makosa ambayo mmekwenda kuyatenda, murudi nyuma mmuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, akasema, inna Allah ta'ala la yattali'u fi lailati nisfi min Sha'bana. Mtume anatujuza, anasema huu mwezi wa Sha'bani, Mwenyezi Mungu anasema kwa Mwenyezi Mungu hushuka katika usiku wa nusu ya mwezi wa Sha'bani. Nusu ya mwezi wa Sha'bani ni tarehe 15. Hiyo ndiyo nusu ya mwezi wa Sha'bani. Mtume asema Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye anashuka katika nusu ya mwezi wa Shaaban. Je, Mola Subhanahu wa Ta'ala anashuka kwa ajili gani? Fayaghfiru li jami'i khalqihi, atawasamehe waja wake wote, illa limushrikin au mushahidin. Katika mwezi wa Shaaban Mtume anatujuza, anatujulisha, anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala huwafutia dhambi waja wake wote. Mola haangalii kwamba umefanya nini, lakini ikiwa umetaka toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema Mola husamehe waja wake wote, lakini jambo hili Mola Subhanahu wa Ta'ala analifanya katika usiku wa nusu wa mwezi wa Shaaban, huwasamehe makosa watu wote illa limushrikin, isipokuwa mshirikina. Yule ambaye ni mshirikina anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu Mola hawezi kufanya nini? Kumsamehe. Yule ambaye kazi yake kila wakati ni kwa waganga, yule ambaye kwamba maisha yake hayaendi, maisha yake yote ni kwamba yeye anafikiria tu kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, imani yake iko tofauti na Waislamu, matendo yake tunamwangalia huyu kweli ni Muislamu, lakini matendo anayoyafanya ni matendo ambayo ni ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hii nusu ya mwezi wa Shaaban, Mola huwasamehe waja wake wote ila yule ambaye anamshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu Mola Subhanahu wa Ta'ala hamsamehe makosa yake siku kama hii. Au mushahidi wanasema, ama ni mtu ambaye ni mwenye utesi, mtu ambaye ana utesi, mtu ambaye kila wakati yeye ana ugomvi na watu, watu wote hawana ugomvi naye. Katika hadithi nyingine kumeongezwa jambo lingine, ikasemekana pia na mtu ambaye amekata jamaa, amekata familia. Amekata nini? Familia. Leo mtu ambaye ana utesi na babake, leo unaishi lakini una utesi na babako, wewe hampatani na babako, wewe haupatani na mama yako, wewe ndugu yako haupatani nao, wewe mwenyewe marafiki zako haupatani nao, yani jamii yote, familia yako haupatani nao, wote ni wabaya, mzuri ni wewe. Mtu ambaye ana utesi na watu wake, huyu Mola Subhanahu wa Ta'ala nusu kama hii ya mwezi wa Shaaban hatomsamehe. Je, suluhisho tufanye nini? Ikiwa nusu ya mwezi wa Shaaban Mola atawasamehe waja wote, lakini huyu mtu ambaye ana utesi na familia yake, ambaye amekata jamaa, hatosamehewa. Je, tufanye nini? Leo tuko tarehe 11 Shaabani, bado siku ngapi? Siku 4. Tufanye nini kabla hatujafikisha nusu ya mwezi wa Shaabani? Njia ambayo inatakikaniwa tuitumie, ikiwa umemkosea baba yako mzazi aliyekuzaa, inatakikaniwa uende ukapiga magoti mbele ya mzazi, muombe msamaha baba, Usiangalie ukubwa wa kosa. Inawezekana yeye kweli amekosea, lakini mzazi na mtoto mwema ni yule ambaye anatafuta pepo ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili kupata pepo yako, nenda ukamwangukie babako, muombe msamaha baba yako alikuzaa. Kama umemkosea mamako ama mama amekosea, nenda ukamuombe msamaha. Kama kuna rafiki yako, nenda ukamuombe msamaha. Kama kuna mtu aina yote ambaye umekwenda kumfanyia makosa, nenda ukamuombe msamaha, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposamehe waja wake, na wewe utaingia ndani ya msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi tumewakosea na hatuna habari tunafanya? Watu wanasema atajua mwenyewe, kwani nini? Lakini kule kusema atajua mwenyewe kuna madhara yanayopatikaniwa kwako wewe, kuna hasara inapatikaniwa kwako wewe, na ile hasara ikipatikaniwa kwako wewe, ina maana umehasirika duniani na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mola anasema faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Hakika basi wale ambao mizani yao itakuwa mzito, hao ndio watakaofaulu. Wale ambao mizani yao itakuwa mzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola anasema hao ambao mizani yao imekuwa mzito ndio watakaofaulu mbele ya nani? Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mizani yao imekuwa mzito? Kwa sababu duniani wamekimbilia, amemwomba msamaha baba, amemwomba msamaha mama, amemwomba msamaha rafiki, amemwomba msamaha huyu. Wakati msamaha wa Allah ulipofika na yeye ameingia ndani. Sasa kwa yale matendo yake aliyofanya mazuri, akisimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile mizani yake inakuwa mzito. Inapokuwa mzito, mtu kama huyu amefaulu, ataambiwa ingia katika pepo, kwa sababu matendo yake yamekwenda kukamilika, matendo yake ni mazuri, kwa sababu ametenda matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anaridhia. Na wale ambao matendo yao mizani yao itakuwa hafifu, akasema waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Akasema wale ambao mizani yao itakuwa hafifu, yani itakuwa nyepesi, hao ni wale ambao wamehasirika ama zimehasirika nafsi zao katika moto wa Jahannam, watakaa daima, watakaa milele. Hawa watu wa pili ni watu ambao alikuwa na utesi na baba yake, ni mtu ambaye alikuwa na utesi na rafiki yake, ni mtu ambaye ameishi na jamaa vibaya vibaya, yeye kazi yake ni kuwatendea mabaya na hataki watu waseme. Sasa anaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ameidhulumu nafsi yake kupitia mikono yake, kupitia mdomo wake, kupitia viungo vyake. Sasa ile mizani yake inakuwa hafifu, inakuwa mizani. Mola Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha huyu mtu atupwe ndani ya moto, na atakapoingia ndani ya moto hatoki ndani ya moto. Fi jahannama khalidun. Na mwisho wa mwanadamu, wakati utakapoondoka duniani ukiwa kwenye kaburi na utakapokuja kutolewa, Allah akihukumu, sasa ukitupa kwenye moto, ina maana itakuwa wewe tayari umehasirika, maana ndani ya moto hautoki, kwa sababu duniani umekwenda kufanya mabaya. Ndugu zangu, tufanye nini? Tutaeleza maneno ya mwisho, na Ijumaa ijayo inshallah tutakuja kuendelea, akiwa Allah atatupa uzima kuja kuendelea, lakini tutakuja kueleza qala al-Hasan al-Basri, amesema katika maneno yake, la adhunnu anna Allah yu'adhibu rajulan istaghfara. Asema sidhani kuwa hakika Mwenyezi Mungu atamwadhibu mtu ambaye ameleta nini? Istighfar, ameomba msamaha. Sidhani mimi kuwa Mwenyezi Mungu atamwadhibu mtu ambaye ameomba msamaha, mtu ambaye ametaka msamaha, mtu ambaye ametaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqila lahu walimadha, akaulizwa kwa nini? Faqala man alladhi alhamahu alistighfar, ni nani ambaye amemtia ilhamu huyu kuomba msamaha? Ni nani ambaye amemtia ilhamu huyu Muislamu aombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqila Allah, akaambiwa ni nani? Allah. Allah ndiye ambaye amemtia ilhamu huyu mtu aombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, aombe msamaha watu. Allah ndiye ambaye amefanya kazi kama hiyo. Faqala kaifa yulhimuhu al-istighfara wa yuridu bihi adhan, vipi Mola Subhanahu wa Ta'ala atatia ilhamu, atamtia ilhamu mtu kama huyu kuomba msamaha, na iwe Allah anataka maudhi kwa mtu huyu, anataka kumwadhibu vipi? Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, hapo Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu wao na wao wanafanya nini? Wanaomba msamaha. Mola hawezi kumuadhibu mtu ambaye anataka msamaha wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ambaye amekwenda kuomba msamaha watu, mtu ambaye amekwenda kumuomba msamaha Allah kwa yale matendo ambayo amekwenda kuyafanya, yale mabaya mabaya, lakini amerudi nyuma akakumbuka, mimi nimemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nimewakosea watu, amekwenda kuomba msamaha. Mola Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumwadhibu mtu kama huyo. Na ndio maana mshairi kama huyo aliposema mwisho wake akasema, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, akawasomea aya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwajuza ama kuwajulisha Mwenyezi Mungu hawezi kuwasamehe watu ambao wanaleta istighfar, wanaomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola hawezi kuwaadhibu watu kama hawa. Ndugu zangu, hii ni tunu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nafasi ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kitu ambacho kwamba ni katika zile neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tulete istighfar, ili tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuombane msamaha. Ikifika nusu ya mwezi wa Shaaban tupate msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nusu ya mwezi wa Shaaban ni nafasi ya Allah kwa waja wake, atawasamehe siku kama hiyo na atawasamehe watu wote ila yule ambaye amemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye ana utesi, yule ambaye kwamba ana matatizo kwenye nyoyo zake, kuna matatizo. Hawa ndio ambao wana adhabu kubwa, hawatopata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nimezungumza sana hapa, nitakoma. Mimi nilisimama mbele yenu, hata mimi mwenyewe ni mwanadamu. Katika haya maelezo ambayo nimekwenda kueleza, nimeeleza na nimeeleza kile ambacho kwamba Allah ameniwezesha mimi niwafikishie, na hotuba yangu leo nimekwenda sana kuwakumbusha juu ya msamaha, kumwomba msamaha Allah na kuwaomba msamaha wale ambao tumekwenda kuwakosea, ili tupate msamaha wa Allah. Ikiwa nimeteleza, mimi ni mwanadamu, na ikiwa nimepata basi ni taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam.